Consequence ama impact na aftermath ya June 25th, 2024, the biggest casualty alikuwa Rigathi Gachagua. Like huyo msee ndio alibebeshwa mzigo. Yeye ndio ule msee mwenye alikuwa sacrificed kwa Gen Z. Yeye ndio alikuwa ule msee mwenye alitupwa nje ya boat, ndio boat isisink, ndio gava isiishe, ama ndio Ruto asitoke kwa kiti, a maintain authority ya presidency. Gachagua ni ule msee mwenye alikuwa sacrificed, na si kwa sababu ya all the accusations zenye walimwekelea ama zenye alifanya ama hizi stories za tribal shareholding. Hakuna msee, hakuna politician mwenye like ati yeye ni malaika sana, ati huwa yeye si tribal. Hata wakienda kufanya strategy za kucampaign huwa wana factor in the tribal factors na the numbers, na hiyo ndio bado ina determine the shares. So iwezi kuwa ati alikuwa sacrificed kwa sababu ya kuwa tribal ama whatever. Gachagua alikuwa sacrificed primarily ndio Gen Z kwanza watulie, ndio serikali buy time ya kuhandle Gen Z. So Gachagua ndio ule msee mwenye alitupwa nje ya boat akawa sacrificed, wewe toka kwanza, si kwanza watulie tukiwajulia form. Kwa hivyo Gen Z yote au msee yote mwenye anafikiria Gachagua ni rafiki yake ama rafiki ya Gen Z hajui siasa, hajui siasa kabisa. Kwa sababu sasa huyu ni msee mwenye Gen Z ndo alimvuta kazi, si Raila, si Uhuru, si Ruto. Ni demonstrations za Gen Z zilivuta Gachagua kazi. Na hakuna msee mwenye anaweza kuwa ati kwa politicians, hakuna msee mwenye haizi taka kuenjoy the privilege za office ya deputy presidency ama the presidency in itself. Hakuna msee mwenye ana machungu. Alafu huyu msee Gen Z ndo alimvuta, hiyo si debate. Kwa hivyo whatever Gen Z wanafikiria ati wanaweza fanya ama wanaweza tumia Gachagua, ile machungu yenye Gachagua ako nayo na Gen Z ni personal. Vitu zingine zinasemaga once, na nimwambie hiyo once, wenye hawakuwa wanajua, which is the majority. So wakati wote wenye mnafikiria mnatumia Gachagua, mjue huyu ni msee ako na machungu na nyinyi.